Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Good morning watazamaji wa Morning Mwananchi, tumekutana hapa leo Ijumaa. Ijumaa siku ya leo bwana, kila mmoja huwa anaipokea kivyake. Kuna watu huwa wanatoka na charge za simu. Mtu anakwambia Ijumaa beba charge, hujui utalala wapi.
Ya kabisa.
Hujui utalala wapi?
Sababu unaweza ukaenda
Kabisa kabisa.
Mswaki.
mswaki, chaji, dawa ya meno, vitu kama hivi hapo.
Mswaki sometimes sio muhimu kivile.
Kwa sababu utanunua kwa mangi.
Unaweza ukanunua tu dukani hata kwa Mlangi.
Utanoko.
Muhimu ni chaja, wallet.
Kuna rafiki yangu huwa anapenda kutembea na mswaki wake. Huwa anatembea na mswaki.
Ya wewe kiboko.
Watu wenye Ijumaa yao wanakwambia muhimu wallet, charge, kwa ni hivyo.
Chaja.
Alafu Ijumaa nzuri sana, Ijumaa ya tarehe 1.
Simu ni nyingi mpaka sasa hivi.
Septemba, sema Septemba mosi.
Simu ni nyingi.
Simu ni nyingi sana, mifuko imejaa.
Kuna wimbo fulani unaimbwa urafiki gani wa mwisho wa mwezi? Yaani ikishafika mwisho wa mwezi simu zinakuwa nyingi.
Marafiki pia wanakuwa wengi sana.
Tusifanye hivyo jamani. Mimi naitwa Tinana, nitakupitisha kwenye gazeti letu pendwa hapa, gazeti Mwananchi, kwenye habari ambazo zimechukua nafasi katika gazeti hili nitapita nao, lakini pia tutakuwa na Ramadhani
Mi bila shaka tutawapitisha katika gazeti letu la Thecitizen ili yeah, mambo ya kizungu.
Gazeti la Kizungu.
At least waweze kufahamu nini ambacho kimeweza kuandikwa katika siku hii ya leo ya mwanzo wa mwezi, nazungumzia Septemba 1.
moja.
Yeah.
Mimi kwa upande wangu nimeshika gazeti la Kata Kiu ya michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti leo Ijumaa Septemba mosi, Septemba 1, ambapo mimi nitakuchambulia kwa kina habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili na mengine mengi kwenye weekend hii.
Nachoweza kusema sasa hivi ni happy new month.
Kabisa.
Kabla tujapita katika uchambuzi wetu wa magazeti, ni wajuzi. Kwanza wajuzi wanayao, wajuzi kila siku wamekuwa wakituambia mambo ambayo hatuyafahamu. Leo kupitia wajuzi mimi niwaambie kwamba mjue hili jambo, hili hapa.
Jambo gani? Aha.
Mnaotakiwa kulijua ni kwamba hauwezi ukapiga chafya ukiwa umelala. Wajuzi wanatuambia hivyo.
Kama
Ya wajuzi.
hata unaweza kupiga miayo pia ukiwa umelala.
Miayo ukiwa umelala.
Nyayo. Unajua mimi sidai kuwaza hata siku moja.
Nauliza pia.
Unajua kwanza
Uje kuwaza.
Yaani kwamba yani eti unapiga chafu umelala.
Kweli lazima utashtuka.
upigi, yani lazima utashtuka. Uamke kwanza ndo upige chafya. Lakini hivi eti umelala sasa cha hamna.
Wow.
Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo wajuzi wanatupitisha humu.
Haya bwana, hao ndo wajuzi. Waga waishiwagi vitu vya kutujuza.
Na vitu viko vingi sana.
Hata siku moja hehe. Na unajua kuna watu wengine waga wabishi. Kama mtu haamini, unajua hata kama ukiwa unaumwa mafua mara nyingi huwa watu wanapiga chafya.
Ndio.
Tega hata kamera uone upigi chafya, lazima uamke ili mambo mengine yaweze kuendelea. Hao ni wajuzi, na moja kwa moja tuende katika uchambuzi wa gazeti letu la Mwananchi. Limesheheni habari nyingi sana hapa. Unalipata kwa shilingi 1000 tu ya Kitanzania, lakini pia kwa pesa ya Kikenya unalipata kwa shilingi 60 tu. Unajipatia gazeti lako, unasoma habari ambazo zipo katika gazeti hili ambazo umeandaliwa na waandishi wetu mahiri kabisa. Tukianza na habari kubwa katika gazeti hili, kitanzi kipya cha mawaziri ni changamoto zilizokita mizizi kwenye wizara walizopelekwa wateule wapya waliohamishiwa, silaha kuivaa migogoro ya ardhi, Biteko katakata ya umeme. Tunaona hawa mawaziri wetu wapya ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais katika sekta mbalimbali ambazo wanaenda kuingia huko, kumekuwa na matatizo ya kudumu.
Kabisa.
Kama hapa tunaambiwa silaha anaenda kuivaa sasa migogoro.
Migogoro ya ardhi, wakulima na wafugaji
Na mambo ya ardhi. Na ardhi, yeah, na ardhi imekuwa ni kitu fulani kikubwa sana. Migogoro yake ni mingi mno.
Yaani waga ipo.
mingi sana.
Waga mara nyingi sana yaani haifi, inaibuka, inapotea kidogo, inaibuka tena.
Inarudi.
Lakini pia tunaona Biteko anaenda kupambana na katakata ya umeme, swala la umeme kukatika. Anaenda kupambana nalo, na katika picha yetu ya mbele hapa naona kuna kama katuni hizi ambazo zinawakilisha hawa waheshimiwa. Picha zake zipo hivi, lakini kuna kiti hapa, kuna viti vipo kama vipo viti vitano vinawaka moto hivi.
Vinawaka moto.
Maanake hayo maeneo ni yana heka heka nyingi.
Yana heka nyingi.
Eka eka, yani umeteuliwa sana.
Changamoto zake ni kubwa mno.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi, na katika picha hapa naona kuna mawaziri ambao wameweza kuteuliwa. Naona kuna Doto Biteko picha yake, kuna Jerry Silaa, lakini pia naona picha ya Dr. Pindi Chana, naona picha ya Angela Kairuki, naona picha ya January Makamba, naona picha ya Profesa Makame Mbarawa.
Wow.
Lakini pia siku hii ya leo inatakiwa ifahamike kwamba mawaziri hao wanaapishwa, unajua eh?
Okay.
Wanaapishwa leo na Mheshimiwa Rais katika Ikulu ndogo ya Zanzibar ili waweze kuanza majukumu
Majukumu
Majukumu yao
yao.
yao.
Sisi tunawatakia kila lenye heri.
Katika hizo nafasi zao mpya.
mpya
Na waende wakasaidie haya matatizo, machangamoto ambayo yapo ya tuweze kuyasahau.
Kabisa.
Sawa, habari hii utaipata katika ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa 5 wa gazeti hili, Kikwete akerwa wanafunzi kufeli sayansi, ashauri mikakati. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili.
imekuwa changamoto sana.
Sana sana.
Science ndo biology yo.
Sayansi na biology na physics na chemistry na
Physics, chemistry, unajua ni geography.
Ah, okay.
mathematics pia na yeah, geography, hata geography.
Anika hata geography eh?
Lakini pia mimi nilisoma geography.
Wewe kumbuka there is a branch of science.
Yeah, it's a branch of science.
Unajua masomo ya sayansi yamekuwa changamoto sana.
Yeah, kabisa.
Na mheshimiwa huyu rais mstaafu amezungumzia hasa kwa wanafunzi wa kidato cha 4 kufeli masomo haya.
Mm.
Na hasa amesema hasa hesabati ndio somo ambalo watu wengi, wanafunzi wengi wamekuwa
Mm. Yeah.
Umekuwa okay.
wakifeli. Na hii mimi naona ni mentality ambayo imewekwa kwa baadhi ya wanafunzi tangu tukiwa wadogo huku
Yeah.
Mm.
chini. Na katika hii mikakati ambayo Mheshimiwa Rais mstaafu anasema mikakati iwekwe, inabidi waanze kuangalia chini kabisa kwenye msingi. Unamjenga mtoto, unamjenga mwanafunzi katika misingi ipi aje kulipenda somo la science. Sisi wengine labda unaanza shule ya msingi tu huku, tukianzia kwenye hesabati. Kwanza mwalimu ambaye anafundisha hilo somo anakupiga kuhusiana sijui na table.
Walimu wa hesabu wanakuwaga wakali sana.
Mm.
Mwalimu wa hisabati anakuwa ni mkali, yani kiasi kwamba kuna
Hata ile amani ya kuweza kulipenda somo unaikosa kabisa.
Sema mimi mwalimu wangu wa hesabu hakuwa mkali sana. Mwalimu wangu wa hesabu kuanzia kidato cha tatu na cha nne hakuwa mkali. Alikuwa ni mzee, kwa hiyo yani ala achapi mtu.
Mimi mwalimu wangu alikuwa ni mkali jamani, kuhusiana na table, alikuwa ni mkali, alikuwa anapiga. Yaani ulikuwa unapigwa haswa. Ukiingia hivi kwanza ile asubuhi kulikuwa kuna quiz ya asubuhi, ile morning test ile.
Eh.
Sasa ile unaambiwa below 50 unapata hot soup. Yaani hot soup ni hot soup kweli. Kwa hiyo
Ilikusaidia, pengine alifanya hivyo ili kuwasaidia kuwapush
Yeah.
mimi kwa upande wangu
Kweli.
mpende hesabu.
haikunisaidia. Nisiwe muongo.
Kwa hiyo ulikuwa unachapwa kila siku hiyo hot soup.
Ile kitu mimi sasa ngoja nikwambie Aisha, ile kitu na ubaya kipindi kile nilikuwa sijapelekwa boarding bado. Ile kitu ilifanya mimi nikitoka nyumbani ili kupigwa nini, nikitoka nyumbani siende shule nikajifiche, kengele ikigonga narudi nyumbani nijifanye nimetoka shule.
Mm.
Unaona utoro.
Yaani ni ukweli kabisa. No, sio utoro.
Huo ulikuwa utoro.
Mwalimu alipelekea mimi niwe hivyo. Mimi sikutaka kuwa hivyo ila mwalimu. Yaani mimi kilichokuja kunisaidia ni watu waliokuwa wananiona mimi naingia chimbo, siendi shule kutoa taarifa.
Mm.
Mbona huyu mtoto hivi, ndio mimi kurudishwa shule. Lakini changamoto ni nini? Mwalimu ananipiga sana, mwalimu anatupiga sana.
Wewe unafikiri njia gani rahisi watumie walimu wa hesabu kwenye kufundishia?
Ehe, hapo ndo pazuri.
Mm.
Walimu wa hisabati wanaweza wakatumia njia mbadala. Kuna huyu mwalimu nimemsahau jina lake, lakini klipu zake nyingi zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii.
Ah, nishai kumuona kijana.
Umeshamjua? Ni kijana tu hivi. Ana mbinu nyingi za kuwafundisha watoto.
Mbinu za kuwafundisha watoto.
Sijui tebo, mnaimba, anatengeneza wimbo fulani, sijui nini science, sijui masomo biology, sijui nini nini, katengeneza mifumo mizuri.
Eh.
Sasa tunaweza hawa walimu wetu wakatengeneza mifumo mbalimbali rafiki kwa watoto wasichukie somo. Ukimpiga mtoto unafanya uone mbona hii kitu yani haipendi.
Mm.
Mm.
Kumpiga mtoto sio kumfanya apende somo.
Kwa sababu mimi hata mwenyewe pia naamini ugumu wa somo inatokana na mwalimu mwenyewe, kwa sababu kweli nakwambia, kwa
Na mwalimu.
Ni kweli, sio uongo.
sababu tunapoanza shule hisabati tunakuwa tunaipenda, unajua
Sema ni kweli.
Mm.
taratibu, ila jinsi unavyozidi kusonga taratibu unaanza kuichukia,
Mm.
Unaanza kuichukia.
taratibu unaanza kuichukia, mara si mwalimu umekosa kidogo, umekula stiki, umefanya nini, ukisema uelewe unaonekana wewe kilaza, hujui kitu, unaona.
Mm. Mhm. Tena na baadhi ya walimu wamekuwaga na maneno mabaya sana.
Mhm. Kwa hiyo mimi nahisi
Kama huwezi ukafundishwe cherehani huko.
umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nahisi kwamba tutengeneze mazingira mazuri, kwa sababu Mimi sitaki kuamini.
Mm.
Sawa, ndio tumeumbwa tofauti katika uwezo wa kuelewa mambo, umeona, lakini naamini kama walimu wakiwa rafiki sana katika haya masomo, nahisi tunaweza tukafika mbali zaidi.
Mm. Mm.
Tunaweza tukafika mbali.
Kweli ni urafiki tu.
Kwa sababu hakuna aliyezaliwa anajua.
Amna.
Yeah, kabisa wote tunajifunza.
Watu tunajifunza.
Umeona, kama wewe Aisha una uwezo wa kupata 100 100, kwa nini mimi nishindwe?
Kwa nini wewe
Mm.
Wakati wote tuna masaa 24, si ndio?
ushindwe kweli?
Eh, huyo huyo mmoja.
Wote mwalimu wetu ni mmoja.
Kwa ni njia tu rafiki za kumtengeneza mtoto aweze kupenda somo, na hisi ikifanyika hivyo katika hiyo mikakati ambayo Mheshimiwa Rais mstaafu anaisema, ikiwekwa hiyo njia hizo rafiki hizo, haya masomo ya sayansi hayataonekana magumu, sijui
Mm.
Kabisa.
physics, sijui chemistry,
Chemistry, biology. Sema pia wanatutisha, unakuta kitabu cha biology kipo hivi. Yaani unajua mpaka mtu anasema jamani, jamani, jamani.
Nitaweza.
Taweza.
Na hata hao ndugu zetu ambao wanakuwa wametangulia huko kwenye masomo, we utakutana na biology wewe, utakutana sijui na nini nini.
Mm.
Leo unajijengea nikienda nitakutana.
Unajijengea somo litakuwa gumu, kumbe hata sio gumu.
Sawa, habari hii utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Nenda kanunue gazeti lako uweze kujisomea habari nyingi ambazo zipo katika gazeti hili. Ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi, siri mauaji ya bilionea wa madini mwanae Songea. Siku moja baada ya kuuawa mfanyabiashara wa madini Marwa Masese mwenye umri wa miaka 45 na mwanae John Masese mwenye umri wa miaka 28, dada ya marehemu Grace Marwa amesimulia mkasa huo akisema mdogo wake alikuwa amesaini mkataba wa shilingi bilioni 2 na alikuwa anasubiri fedha zake ziingie.
Zingie.
Yaani unasubiri pesa zako ziingie, katokea hivyo jamani.
Yeah.
Ukurasa wa 3 wa gazeti hili Mwananchi, habari hii utaenda kuipata. Aisha, tangu unafika hapa naona unaizungumzia sana hii habari.
Unajua kwenye hii habari nilivyoisoma, huyu dada wa marehemu alikuwa anasema kwamba marehemu hao wakazi wa Kunduchi, Dar es Salaam wanadaiwa kuuawa na marafiki zao mkoani Ruvuma.
Wadaiwa, okay.
Walikuwa wameenda kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo wanaodaiwa kuwaua ni marafiki ambao wameua baba na mtoto, watu wa karibu.
Kuna watu wa karibu we.
Kwa ina maana wakati huo walikuwa wameenda kufanya biashara ya dhahabu wakitegemea hiyo shilingi bilioni 2 iingie kwenye akaunti yake huyu Marwa, ndo wakati nafikiri wakati wanarudi. Na kwenye tukio hilo ambacho kimepatikana ni mkufu wa ambao ulikuwa na thamani ya shilingi milioni 3 wa marehemu. Kwa pia marehemu alikuwa na watoto wawili, alikuwa na huyo John Marwa pamoja na Samson mwenye umri wa miaka 18.
Mdogo kabisa.
Mdogo kabisa.
Hapo ni unajua kama inavyodaiwa, tukienda kama hii inavyodaiwa, tunakuwa tunatishwa, tunatishana. Yani leo hii mimi Aisha ni mtu wangu wa karibu, ni muogope hata nisimshirikishe mambo yangu.
Yeah, kweli kabisa.
Kwa sababu nahisi hawa wataweza kanilia njama. Na hiyo yote inaingia kwenye tamaa. Kwenye tamaa ya pesa, tamaa ya mali ya mtu mwingine, mpaka inapelekea kutoa uhai wa watu. Unajua katika kuwatoa uhai Aisha na Ramadhani,
Kwa sababu
Mm.
si tu umewakomoa hawa marehemu. Hawa marehemu walikuwa wana ndugu hao. Au ndugu walikuwa
Kabisa.
walikuwa wanawategemea
wanawategemea. Kwa hiyo unajikuta umeshawarudisha nyuma watu wengi kwa sababu ya tamaa zako wewe. Alafu unaweza pia ukakamatwa, ukaishia gerezani. Ufaidiki na chochote.
Sasa mwisho siku hizo bilioni ngapi mtazitumia, zitaisha.
bilioni 2.
Lakini kama tu mngeweza kutengeneza urafiki na jamaa, huwezi jua labda kuna michongo mingine angeweza kuwasaidia. Unajua eh?
Maana hapa ni tamaa. Yaani kilichosababisha ni tamaa,
Hey.
Tamaa.
tamaa. Maana waliona labda kwa sababu kwenye gari kulikuwa kuna fedha, kulikuwa kuna vitu vya gharama pia kwenye gari la Marwa. Hapo anakuambia akisimulia mkasa huo kando mwa chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoani Songea, Grace alidai kwamba kaka yake alikuwa ametoka kununua dhahabu Mbeya. Kwenye gari alikuwa na mali nyingine nyingi na fedha taslim.
Mm.
Kwa ina maana kuwa kuna dhahabu, kwa kuna mali pia, kulikuwa kuna fedha. Kwa nafikiri ni tamaa. Na kwenye kunafikiri huo mkufu ulipatikana ulikuwa ulidondoka wakati wa purukushani zile.
Aha, ukawa umekatika.
Kwa sababu wakati anaenda kuangalia kwenye chumba cha kuhifadhia maiti anasema aliwatambua, pengine labda walidhuriwa pia.
Mm.
Ilikuwa ni ngumu kuwatambua lakini aliweza kuwatambua.
I see. Ni mambo ya kusikitisha sana jamani. Inabidi tuwe na ubinadamu. Kuna mtu aliniambia hivi, Tina, unajua maisha jinsi yalivyo na sisi binadamu tulivyo, unaweza ukashangaa kila siku Yaani kila siku mfano mimi nakupatia wewe Aisha, kila siku tunaoamka nakupatia wewe 2000.
Mm.
Bwana Aisha nenda kanunue miogo ule. Kila siku. Lakini leo akaja kutokea Ramadhani siku moja akakupatia 3000 au 5000. Ukaona mimi tena si kitu.
Sio mtu, sio kitu.
Lakini Ramadhani amekupa kitu siku moja na ukasahau kwamba zile 2000 zangu ukija kuzijumlisha ni
Mm.
Mm.
kiasi kikubwa cha pesa. Kwa hiyo tuachane na tamaa jamani, tutafute pesa kihalali.
Ah, kabisa.
Kweli tafute pesa kihalali.
Habari utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi, uende ukaisome kwa undani kabisa. Lakini ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi, rais wa 8 ang'olewa madarakani na jeshi, ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Hii story imekuwa ina trend sana.
Sana na sana.
Mm.
Na nikwambie kwamba si tu yeye peke yake. Hapa naona katika gazeti hili wameweza kuweka nchi mbalimbali, mapinduzi ya 8 kwa miaka 3 Afrika
Ya nane.
Mm.
yaangukia Gabon. Kwa hiyo kuna mapinduzi mengine yalikuwa yashafanyika katika nchi
Mm.
Barani Afrika.
mbalimbali, sasa ya 8 ni Gabon. Mfano mapinduzi kama hayo yamewahi kutokea katika nchi kama vile Niger,
Niger.
Mm.
yametokea Burkina Faso, yametokea pia Guinea, yametokea Mali, yametokea Sudan, yametokea pia yametokea katika nchi hizo na hapa sasa hivi.
Mm.
Amesema mama demokrasia bado. Mm.
Hii yote ni kwamba demokrasia bado.
Bado hamna demokrasia.
Kwa sababu kama kuna
Ndo kama jana nikaa nasema kama kungekuwa na demokrasia nafikiri kusingekuwa na huu yani ung'ang'aniaji wa madaraka,
wizi wa kura.
wizi wa kura, vitu kama hivyo. Yani kungekuwa kuna mambo ya free and fair election, ya free participation ya watu. Pia watu wangeweza kuwachagua watu ambao wanaona kwao ni sahihi.
Wanawataka.
Mm.
Lakini mpaka mapinduzi yamefanyika, pengine kulikuwa kuna hiyo ung'ang'aniaji wa madaraka.
Wananchi hawajaridhishwa. Na unajua hii ile clip ile trend ya huyu aliyekuwa rais, iliyokuwa na trend akiomba msaada.
Rais wa Gabon.
Cha ajabu unajua wananchi waliingia barabarani wakawa wanaimba wimbo wa taifa kuonyesha wamefurahishwa na jeshi ambacho wamekifanya. Yaani aliomba msaada
Oh, yeah.
Na ukiangalia yeye ndo alishinda. Kwa hiyo yani kuna changamoto kama tena yeye ndo alishinda, bado tena watu walienda
kufurahia.
kufurahia. Kwa hiyo ina maana mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi sana jamani. Kwa haya si mapinduzi ya kwanza ndugu zangu. Katika gazeti hili la Mwananchi utaenda kusoma kwa undani kabisa, utaenda kujua Guinea ilikuwaje mpaka mapinduzi yakafanyika, Mali ilikuwaje mapinduzi yakafanyika, lakini pia Burkina Faso ilikuwaje, Sudan ilikuwaje mpaka sasa hivi tumedondokea Gabon. Nenda kajipatie gazeti lako na habari hii utaipata kwenye ukurasa wake wa 8. Uende ukasome kwa undani kabisa. Tukija katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili Mwananchi, tumlinde mtoto wa kiume kama anavyolindwa wa kike. Anasema mila, tamaduni na desturi za baadhi ya nchi barani Afrika ikiwemo Tanzania zilikuwa kandamizi kwa mtoto wa kike na kusababisha akose fursa ya kupata elimu, mali, haki ya kusikilizwa, uhuru wa kufanya maamuzi na mengine mengi. Kutokana na mila hizo potofu zilizokuwa hazimpi kipaumbele mtoto wa kike, mashirika binafsi ya kimataifa na serikali yaliweka nguvu na kumjengea uwezo wa kujitambua, kujiamini na kupata elimu kupitia anasema na kumiliki mali kama ilivyo kwa mtoto wa kiume. Lakini sasa hivi imegeuka tena.
Unajua kuna kitu kimoja hivi ambacho wazazi wanakijenga, kama alivyosema huyu, tumlinde mtoto wa kiume kama tunavyomlinda wa kike. Unajua ni tofauti ya Tina, wewe ukifika nyumbani saa 3 usiku na kakako akifika nyumbani saa 9 usiku ni vitu viwili tofauti. Wewe ukifika saa 3 usiku utaambiwa kwa nini umechelewa nyumbani? Kwa nini umekuja saa hizi? Lakini yule wa kiume akifika, kijana wangu huyu ana shida, atafunguliwa mlango ataingia. Lakini wewe utagombezwa, unaweza ukachapwa lakini.
Yeah.
Lakini hata yule wa kiume ambaye alifika saa 9, kwa nini tusimuulize? Kwa nini umefika muda huu?
Kabisa.
Sasa kwa hapa ambacho kinatokea tu ilikuwa hivyo, si ndio?
Mm.
Ilikuwa hivyo na bado inaendelea hivyo Aisha.
Inaendelea hivyo.
Mtoto wa kiume akifika saa 9 kama ambavyo amesema Aisha, haulizwi.
Haulizwi.
Inabidi familia pia imlinde yule mtoto wa kiume, imuulize.
Yeah.
Siku hizi kuna matukio mengi ya ajabu
Mengi.
Yeah, kabisa. Vitu vingi vinatokea.
yanatokea, muulize mtoto wa kiume. Lakini pia hii 50-50 inaonekana kama watoto wa kiume wanabaki nyuma.
Yeah, wanabaki nyuma sana.
Ndio maana unakuta watoto wa kiume unakuta mtu anajinyonga, wanapata msongo wa mawazo, wanakosa wapi pa kwenda kuzungumza. Leo hii mimi naweza nikalizungumza langu, Sababu kuna mashirika mengi ya mimi kupaza sauti kama mtoto wa kike. Lakini Ramadhani anaweza kukumbwa na jambo akaogopa kulitoa.
Nakosa.
Kwanza ataona mimi mwanaume bwana, watanichukuliaje?
Mtoto wa kiume kwa nini analia? Vitu kama hivyo yeye.
Mtoto wa kiume alii bwana, nakutana na wanaume. Kwa kuna kila sababu ya mtoto wa kiume pia kupatiwa chance ya kuweza kuzungumza, kuongea mambo yake.
Kuweza kupaza sauti yake na
Kupaza sauti yake.
Ramadhani wewe tufate mimi na Aisha.
kusikilizwa.
Tuambie.
Si atutoe hewa hiyo.
Mimi sina shida kwenye swala la kuongea, sina shida.
Muongeagi nyinyi.
Amuongeage, amsemi.
Sina shida juu ya hilo.
Kwa hiyo pia hapa inabidi iangaliwe ili mwisho wa siku hii 50-50 isije sasa ikaja mzani ukaegemea sana kwa mmoja, tukaanza tena kurudisha nguvu kubwa kuongea na watoto wa kiume tena jamani, tukaanza kurudi tena hivyo.
Sana upande mmoja.
Inabidi watoto wa kiume pia walindwe, waseme majambo yao.
Kabisa.
Baba kaa chini na mwanao, zungumza naye,
Na upange naye vitu vinaendaje.
mwanangu kuna hili na hili, dunia ipo hivi na hivi.
Dunia ipo hivi na hivi ya.
Itamsaidia sana. Habari hii utaipata ukurasa wa 10 wa gazeti hili Mwananchi, lakini gazeti letu limesheheni habari nyingi sana ambazo unaweza ukaenda kuzipitia. Upande wa afya pia kuna habari hapa, mwenye kiharusi anaweza kuendelea na kazi, daktari ameweza kuzungumza hilo.
Amethibitisha yeye.
Ehe, na utaenda kusoma kwa uzuri kabisa. Lakini pia kuna habari hapa kwenye upande wa afya, siri ya zambarau kwa wenye kisukari. Utaenda kusoma kuweze kujua siri hiyo ni nini. Pengine unahangaika, unateseka na maumivu, kumbe kuna siri huku imejificha kwenye gazeti la Mwananchi. Nenda kaisome, kajipatie nakala yako. Lakini pia tumalize sababu mbu kutoeneza VVU. Pia tumekuwa tukijiuliza hivi mbu anamng'ata Ramadhani, anakuja ananing'ata mimi Tina, kama kuna mmoja ameathirika, kwa nini vile vimelea viamii?
Aviamini.
Nenda kasome gazeti hili, utapata kwenye ukurasa wa 16 gazeti Mwananchi. Mimi nimemaliza hivyo, labda tu nikukumbushe kwamba gazeti letu nalipata kwa shilingi 1000 za Kitanzania na shilingi 60.
Yes, limepambwa na kiti cha moto.
Kitu cha moto tu. Haya, kuna nini kwenye Thecitizen?
Okay, sisi katika Thecitizen habari kubwa bado tunarudi pale pale kwenye mambo ya viti vya moto. Umeona, kwa sababu habari picha hapa ambayo imechukua nafasi kubwa katika kurasa ya mwanzo kabisa ya Thecitizen inasema kwamba the task ahead of a new foreign affair ministers.
Viti vya moto.
Umeona kwamba anasema Mr. January Makamba takes over at the Foreign Affairs Ministry, which is facing numerous challenges and a barrage of criticism for underperformance, including the recent tongue lashing from the head of state herself. Ndo yale kwamba hichi kiti ambacho amekabidhiwa nani, Mheshimiwa January Yusuf Makamba, umeona, wanasema kwamba ni kiti ambacho kimekuwa na maneno mengi sana, umeona, hata Mheshimiwa Rais naye pia ashakizungumzia, umeona, kama unavyojua kwamba Makamba nani ya Yusuf Makamba alikuwa katika Wizara ya Nishati
Ya.
Januari.
ya January Yusuf Makamba alikuwa katika Wizara ya Nishati.
Nishati.
Sasa hivi sasa amehamishwa katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Mambo ya nje.
Umeona, kwa katika kurasa hapa inaonyesha nini tunasema ile nani jinsi ambavyo zile ngazi zilipoanzia.
Story. Ngazi zilivyoanza.
Umeona, tunamwona hapa Mheshimiwa Liberta Mulamula ambaye alichukua nafasi hiyo Machi 31 mwaka 2021 mpaka Oktoba 2022. Alafu pia tukamwona Dr.
Stergomena Tax.
Tegemea.
Stergomena Tax. Yeye amechukua Oktoba 3 mwaka 2022 mpaka Oktoba 30. Kwa sasa hivi sasa ndo Mheshimiwa Januari
Januari.
Makamba.
amekabidhiwa hichi kiti. Kwa tuone nini kitaendelea.
Moto unawaka.
Moto, kiti cha moto.
Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema kwamba PSSSF government has cleared a chunk of its debt. Umeona? Inasema kwamba the public sector social security fund say it is in a better financial state following the government's move to pay trillion, umeona, trillion 2.17, umeona, in affair to the fund of unpaid contributions for members of the now dissolved PSPF since its establishment in 1999.
99.
Umeona kwamba kama serikali vimeamua kulipa ile deni ambalo lilikuwepo kwa hili shirika. Na habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Thecitizen. Unaona.
Lakini pia katika kurasa wa gazeti letu la Thecitizen kwa ndani, katika kurasa ya 3 kuna habari hapa inasema kwamba ATCL to resume South Africa flights, director says. Umeona kwa kwamba shirika hili la ndege kwamba zile safari za kuelekea South Africa litaendelea au linaendelea kama jinsi ambavyo director amesema.
Ndege South Africa.
Na habari hii kwa mwendelezo zaidi utaipata katika kurasa ya 3 ya Thecitizen. Kama ilivyo Ijumaa katika gazeti letu la Thecitizen na nimesheni habari nyingi. Kuna makala hapa ambayo waga ipo kila Ijumaa inaitwa I Visited Tanzania. Umeona hapo utakuwa unapata nafasi ya kufahamu watalii wanavyoongelea namna ambavyo walipokuja Tanzania, nini ambacho umeweza kukienjoy, umeona, na kukifahamu zaidi. Lakini vile vile kuna mambo burudani, kama wewe ni mpenzi wa burudani, kuna jarida hapa inaitwa The Beat, umeona, na kuna story hapa inasema The Rise of Watu Fresh, a story of struggle, triumph and hit song. Nadhani mtakuwa mnawafahamu Watu Fresh.
Watu fresh.
Yeah, ni wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Umeona? Lakini vile vile pia kuna story hapa kumuhusu Jay-Z kwamba amerudi katika mtandao wa Instagram, umeona, baada ya almost kama miaka miwili hivi.
Instagram.
Lakini pia hii humu ndani wameelezea historia jinsi ilivyo kwamba Jay-Z hii sio mara kwanza, ni kawaida yake ya kuingia katika mtandao wa Instagram na kutoka. Kwa hiyo
Hivi alafu niliona Jay-Z anatembea peku. Ni Jay-Z au ni Kanye West?
Jay-Z, wewe
ile
Okay, Kanye
unamsemea Kanye West.
ni Kanye West, ile si ni Kanye.
West, yeah. Kanye West nimeona anatembea peku pamoja na mkewe.
Kanye West kawaida yake kushangaza umma. Unaweza ukashangaa leo peku, kama kuna siku alitembea na kinyago cha mbwa usoni. Yaani hivyo tu.
Vihoja vihoja.
Kwa hiyo ndio hivyo, kama ni mpenzi wa burudani basi usikose nakala yako ya Thecitizen leo uweze kuenjoy story nyingi sana za burudani katika hili jarida letu la The Beat ambalo linapatikana katika ukurasa kwanza ukurasa wa 11.
Okay.
Naona ukurasa wa 11 utapata mastori yote ambayo yameweza kuandikwa na waandishi nguli kabisa katika gazeti hili la Thecitizen. Ehe, Bi Aisha, kwenye sports kunasemaje?
Si tunakata kiu.
Au sio?
Tunakata kiu ya michezo.
Sawa, tukate kiu.
Nakumbusha kwamba leo ni maokoto. Maokoto yanaanzia leo. Umesema tunatembea na chaji.
Kabisa. Ni charger USB.
Mswaki.
Tena kwanza kichwa hatutembee nacho, kichwa sasa tunatembea na USB.
Tunatembea na USB tu.
Ehe, USB 2 basi.
Katika gazeti langu la Mwanaspoti leo kuna mambo mengi sana. Mambo ni mengi sana. Yaani nikiona hivi naona vitu vingi sana. Taarifa iliyopewa kipaumbele nasema Brazil akomaa na winga Aseki wajifungia kwa dakika 30 tizi la noga kambini. Taarifa hii utapata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti ambapo wanasema Simba inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa kwanza ligi ya mabingwa msimu huu dhidi ya Power Dynamos, lakini kuna kikao ambacho kocha Robertinho amekifanya na winga mmoja alisajiliwa kutoka Aseki Mimosa ya Ivory Coast. Ana taarifa nyingine pia, kwa ukitaka undani wa taarifa hii utapata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Taarifa nyingine inasema Yanga yeyote anakutungua.
Ehe.
Mastaa wafunguka Pacome bado kabisa. Kwa Yanga anasema yoyote wao wanakutungua tu. Aje yeyote. Taarifa hiyo utapata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ambapo kuna taarifa inasema kocha anasema, namnukuu kocha, huyu Pacome bado kabisa. Kwa hiyo ina maana Yanga bado mambo ndo kwanza wanaanza. Bado sana.
Bado asubuhi.
Ndo nakumbuka gazeti la juzi Gamondi alikuwa anasema ndo kwanza 75%. Bado haijafika 100. Kwa hiyo ina maana kuna watu wanaweza katunguliwa 8, 9, pengine ndo atakuja kusema ni 100.
Shughuli ipo sana.
Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti nasema katiba ya kuhamisha mabadiliko. Taarifa hii pia ipo ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili, inasema katiba ya kuhamisha mabadiliko ya Simba imefichuka.
Okay.
Taarifa ni nyingi sana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti. Kuna taarifa nyingine katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa 8 ni makala ambayo inasema mkoma mshahara wa Aziz Ki ulimkimbiza bosi Simba. Na taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 na wa 13. Unaona kabisa imekaa center kabisa. Exclusive interview kabisa.
Bonge moja la exclusive.
Unapata vitu vingi sana katika habari hii. Na katika ukurasa wa 10 na 11 ni jiachie kila Ijumaa. Kwa maokoto anaanzia Ijumaa.
Maana
Huko ni the beat, huko anakuambia jiachie.
huko jiachie.
Mambo ni mengi sana. Huko utapata story nyingi sana za burudani. Utapata makala nyingi sana za burudani. Kuna inasema kamwe Professor J hawezi kumjibu Khaligraph Jones.
Hata siku moja.
Vipi nyinyi watu wa hip hop? Inawezekana?
Kweli hawezi.
Yeah, hawezi kumjibu.
Hawezi kumjibu. Kwa nyinyi ambao mnapenda nyimbo pia kuna wimbo wa Jay Melody pia huko unaupata wote.
Likes zile.
Yaani kama hujui.
Mimi mjaribu mistari miwili.
Hebu tuimbie kidogo.
Twende Aisha.
Natafuta sehemu pa rahisi rahisi.
Sasa hata mwanzo tu.
Twende mwanzo.
Basi mwambie nampenda.
Haya bwana.
Taarifa ni nyingi sana. Kuna akili za kijiweni hapa na Charles Abel katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwanaspoti. Anakuambia ukiyaona haya kwenye timu yako shtuka. Mambo ni mengi sana.
Mambo gani hayo?
Ukiyaona haya kwenye timu yako, hiyo timu yako hiyo.
Msitaki kutuhamisha timu zetu.
Ukiwaona haya shtuka. Kwa hiyo mengi sana yamezungumzwa huku katika akili za kijiweni. Kolamu hii ya Charles Abel. Taarifa nyingine inasema kuna makala ya uchambuzi nionavyo. Rubiales atanusurika na busu la kifo. Na ile taarifa ya busu lile. Mwendelezo wa hadithi ya Mzimu wa Latifa sehemu ya 29 na Mohamed Kuyunga. Kama hadithi hii ni nzuri sana.
Kabisa. Nimejaribu kuipitia pitia kidogo.
Mambo ni mengi.
Yeah, mambo ni mengi na yani kama msomaji wa Mwanaspoti hujapata nafasi, fanya nafasi, yani tafuta nafasi uweze kuipitia hii hadithi.
Story ya Mzimu wa Latifa.
Yeah.
Backpage inasema siku ya hukumu. Mambo ni mengi sana. Kwa taarifa hizo tutapata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ambapo anamaanisha siku ya hukumu, dirisha la usajili limefungwa huko England usiku wa kuamkia leo.
Asa. Okay.
Kama huku pia Tanzania tumefunga pia dirisha la usajili ya. Kwa mambo ni mengi sana.
Basi hayo ni ambayo yalikuwa katika magazeti yetu ya siku
Magazeti yetu kwa siku
Yeah.
ya leo Septemba mosi, siku nzuri kabisa.
hii ya leo.
Cha kufanya ni wewe kuyatafuta. Tuko na Mwanaspoti, tuko na Mwananchi, tuko na gazeti la Thecitizen hapa, fanya kuyatafuta.
Yep.
Uende ukasome habari nyingi ambazo zipo katika magazeti haya. Na muda huu ni kwa ajili ya Take This. Kuna nini leo?
Leo katika Texas bwana, kuna habari imetrend sana mtandaoni. Ni baada ya mmiliki wa kampuni ya X ambayo before ilikuwa inaitwa Twitter kuannounce kwamba sasa hivi mtandao huo utakuwa na uwezo wa kufanya ile video call na audio. Umeona? Lakini ambacho kimekuwa kizuri zaidi ni kwamba sihitaji namba ya Aisha wala namba ya Nana hapa. Umeona?
Okay.
Tunapigiana direct tu.
Tunapigana direct, umeona. Kwa hiyo ni feature ambayo yeye amesema kwamba itakuwa inafanya kazi katika devices zote. Nazungumzia kwa wale wanaotumia Android, kwa wale wanaotumia iPhone, na kwa wale ambao wanatumia PC za Windows na wanaotumia pia PC za Apple.
iPhone, Apple,
Yeah, kwa hiyo ni habari ambayo ni kubwa katika ulimwengu wa teknolojia, kwa sababu watu hatukuwahi kuwaza wala kutegemea kwamba ipo siku mtandao kama huu wa Twitter utakuja na kitu kama hicho.
kwa teknolojia.
Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho katika Texas, umeona. Kwa hiyo tusubiri tuone mambo
Tupo nacho.
Tusubiri tuone, tupigiane video call sana.
ya live nini, video call kwa sana katika mtandao wa X.
Unajua wao wanachokifanya. Hao wanachokifanya ni kucheza na nini na akili
Na akili zetu.
Yeah.
zetu, na wao pia wanatumia akili. Kama mfano kama Elon tunaona hivyo, lakini mmiliki wa Instagram, Facebook pia tuliona akaja na Thread ambayo yenyewe jinsi alivyokuja nayo kwa sisi wengine tukawa tunasema, mfano mimi nikawa nasema nilichokiona, nilisema kwamba ametumia akili kubwa sana kumzidi Elon kwa sababu ya ile system yake ya kupata followers kirahisi.
Yeah.
Unajua Twitter unaweza ukawa mwaka wa 10 sasa hivi, lakini ukienda kuangalia walokufollow wewe ni watu 10, 20.
Yeah,
Yaani Twitter watu hawakufollow hovyo. Lakini kwenye upande wa ile thread ilikuwa ni tofauti.
Thread.
Yaani ulikuwa ukijiunga tu unashangaa watu 100.
Na hiyo kwa sababu kuna moja sababu kubwa ambayo imefanya yani watumiaji wa Thread ili kuweza yani kupata followers wengi, wengi zaidi ni ile namna ambavyo Thread ya ipo karibu na Instagram, kwa sababu zote ni kampuni moja. Kwa hiyo Unavyoingia katika thread kwa mara ya kwanza, kwa sababu mimi nilijiunga kwa mara ya kwanza.
Kampuni moja.
Unavyoingia kwa mara ya kwanza unakuta pale kunasema wamekwambia follow your friends ambao wapo face, wapo kwenye
Wale wale.
Upo eh.
Instagram. Unanielewa? Kwa unavyo click hivyo inakuwa ni rahisi hata mtu baadaye akija akiingia katika ile thread, inakuwa ni rahisi kuweza kukufollow.
Ni rahisi ya tofauti na
Umeona? Yeah.
Sasa hiyo ni kati, hicho ni kati ya vitu ambavyo alitumia sana akili kuweka hiyo system ya wale wale wa Instagram waje.
wale wale unahama nao.
Sasa naona Elon naye akaona jamaa si amefanya hivi, na wengi walikuwa wanakimbilia kule kwa sababu followers wanakuja tu yani.
Ngoja na mimi nifanye.
Kwa hiyo tunaona na yeye sasa hivi anataka kuja na hiyo feature ya kupiga video call ili tena aje amzime huyu, maana huyu bado kwenye video call hatufanyi hivyo.
Yeah. Yeah. Na nakumbuka mara ya kwanza kabisa plani zake alikuwa amepanga kwamba hii huduma ya live calling alitaka iweke katika pambano lake, kwa sababu kama unakumbuka kulikuwa kuna rumors zinaendelea kwamba kati ya Mark Zuckerberg na Elon Musk kwamba
Si alikimbia mwenyewe.
Elon Musk
wafanye pambano lao la ngumi. Kwa hiyo alikuwa ameplani kwamba siku ambayo ungeenda kupambana ndio ingekuwa kwa mara ya kwanza ile feature ingezinduliwa,
in the live
Sasa mbona alikimbia yeye?
lakini
Maana yeye Elon ndo ambaye alikimbia.
alikimbia.
Mwenzio alikuwa anafanya mazoezi kama yeye ndo aliingia chaka.
ngoja tuone, lakini unaweza ngumi zikarudi pale pale kwa hao mabilionea.
Ngumi zikarudi eh.
Na alichosema Mark anakuambia hivi, Elon anytime akiwa tayari, akijiona ameshajipanga vizuri kwa mazoezi, aniambie mimi nipo tayari. Kwa hiyo wewe utakuwa upande gani? Instagram, Twitter, X, sasa hivi ni X. Utakuwa upande gani?
Mi bado nipo Instagram.
Au bado upo WhatsApp?
Mimi mwenyewe nasimama na Instagram.
Nipo WhatsApp.
Mimi nasimama na Instagram jamani.
Mimi nipo X.
Upo X eh?
Upo X.
Mtachapa, mnakimbia pambano mapema.
Unakimbia. Tawadunda.
Kwenye Check This tulikuwa hapo, lakini kwenye trending siku hii ya leo tulizungumza kuna siku hapo kuhusiana na Mwijaku aombe msamaha. Hatimaye ameomba msamaha jamani.
Sawa.
Hatimaye mama yetu ya
Amemwomba mama yetu Khadija Kopa msamaha. Katika tamasha la Kizimkazi.
Okay.
Aliomba msamaha tena hadharani kabisa na mama yetu Khadija Kopa akasema nimemsamehe.
nimemsamehe.
Hiyo na namna ambavyo unapaswa tuishi, umeona?
Tuishi eh.
Yeah. Haya mambo mengine ya mtandaoni haya.
Asituchanganye. Sawa, tuna nini kwenye code?
Unajua nilikuwa nawaza nafikiria we mpaka weekend useme maisha ni ya umefanya nini? Mpaka useme hey, weekend yangu kweli nimeitendea haki.
Kwa mimi au Tina kwanza unamuuliza?
Wewe hapo
Wewe hapa.
Ah, okay sawa.
ili nikuigie.
Niseme kama alivyosema Rama.
Binafsi mimi kwanza naona nimetimiza au nimeikamilisha baadhi ya vitu vyangu. Unajua eh? Kwa kuwa na vitu ambavyo nilikuwa napaswa kuvikamilisha kabla ya wiki hii haijaisha. Kwa at least kuna sehemu fulani nimeweza kuvikamilisha. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba yani sio tu kusubiria weekend, I mean Jumamosi au Ijumaa, mimi huwa nikikamilisha mambo yangu, weekend imeanza.
Weekend imeanza.
Kwa sababu nakuwa
Na unaimalizaje weekend yako?
kwa leo au
Ah, huwa kawaida weekend yako unaimalizaje?
kwa kweli huwaga nimaliza kwa movie.
Kwa movie. Kwa ukiangalia movie wewe yani basi weekend imeisha.
Movie nakuwa na listi za movie zangu ambazo sijazitizama, ambazo nilikuwa nimeplan labda kuziangalia katika hii wiki yote hii. Sikupata nafasi kwa naamua bora nimalizie tu.
Weekend unaimaliza.
Ambapo kwa sababu Jumamosi kidogo nakuwa heka heka zinakuwa nyingi.
Mm.
Za hapa na pale, si unajua tena. Maokoto.
Jumapili? Eh, amo. Kwako tena wewe weekend unaimaliza vipi?
Kama Ramadhani.
Mnapenda sana kuniiga jamani.
Sawa, mimi kwa upande wangu weekend ninavyoimaliza. Ninavyoimaliza.
Unavyoianza na unavyoimaliza.
Unavyoianza na unavyoimaliza.
Weekend inapoianza kwanza wanasemaga weekend sio siku ya kufua. Ila mimi weekend nafua jamani. Naanza kwa kufua kwa sababu wiki nzima hii weekdays nakuwa busy sana. Kwa hiyo ile weekend Jumamosi labda ile asubuhi pale napata muda wa kufua kidogo. Mchana mchana nipumzike kwa sababu wiki nzima imekuwa busy.
Mm. Bize.
Napumzika ile jioni simu zinaita, tunatafutana kina Aisha, kina Ramadhani, kina Nyembe, viwanja.
Kabisa.
Viwanja, mambo yasiwe mengi.
Hivyo mambo yasiwe mengi. Ila Jumapili ibada, sasa napumzika, najiandaa kwa ajili ya kesho kazini.
Mm. Ya kesho.
Ya siku hizi ibada imekuwa kama kidimbwi sasa hivi kwa sababu watu Jumapili kidimbwi.
Au ni kwa wengine, lakini sisi waimba kwaya, waimba kaswida,
Mm.
Kabisa.
Mi huwaga naona weekend yangu fupi sana.
Kwa nini?
Kwanza mi weekend nalala. Nalala sana. Naweza tuseme nafidia kuliko kawaida mpaka napitiliza.
Unafidia.
Kuna siku nililala saa huwaga nachelewa kulala. Nifika nyumbani fanya shughuli nyingi. Napenda kuangalia movie. Kwa mpaka nimeweza kuangalia movie saa 7 ndo napanda kitandani.
Nilala saa 7 nikaamka kesho yake nikaamka saa 9 mchana.
Unaingia kulala saa 7 unaamka saa 9.
Saa 9 mchana.
Saa 7 hiyo usiku mpaka saa 9.
Saa 7 usiku. Yaani nilala mpaka nikapitiliza, yaani nimelala mpaka naamka nasema Mungu wangu.
Auumwi, haujisikia hata kichwa kinauma ukiamka hivyo.
Ila ilikuwa na mwili umechoka.
Kuna mdudu
Tena kilichoniamsha ni mtu aligonga.
anaitwa mbung'o.
Na huyu mtu, kuna mtu kweli humu ndani.
Unamjua mbung'o?
Mvuko namfahamu.
Kwa mdudu anaitwa mbung'o, utakuwa unang'atwa na mbung'o hujui.
Sijui niling'atwa na mbungo, sielewi.
Mbung'o. Kuna au alikula pono.
Asema nyingine anaweza kama ana damu nyingi pia. Wanasemaga si mtu mwenye damu nyingi. Moja ya kiashiria kama una damu nyingi unapenda sana kulala.
Unapenda sana kulala. Mimi napenda sana kulala.
Sijui watafiti wanasemaje, lakini hao ni wajuzi.
Tutalifuatilia hilo. Tutalifuatilia hilo.
Mimi naweza nikazima simu au nikaweka simu silence yani nilale, nisisumbuliwe. Na nikilala nalala kweli.
Sema kulala ni kitu cha muhimu, unajua,
Ya kabisa ya.
Sasa mimi nalala nazimia huko.
kupumzisha akili. Wewe unapitiliza Wewe unazimiaga, afu ukija kushtuka maisha mengine yanaendelea.
Yaani mpaka nasemaga au nazimiaga huko.
Mtazamaji, si tumalize kwa hivyo siku ya leo, Ijumaa nzuri kabisa, tupigiane simu, simu ziite, simu ziite.
Simu ziite jamani.
Vile ita tinana.
Na mimi naitwa Ramadhan Ismail.
Mtazamaji unaweza kutuambia wewe weekend yako unaimalizaje, unaianzaje? Mimi naitwa Aisha Mbuma.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.